Nenda kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, zote zitakuwa zimeuploadiwa kule kwa ajili ya marudio kwa watu ambao mnataka kufanya repetitions ya kurudia rudia. Sawa? So kwenye silver structure ipo kwenye uptrend, hii ni 1 year time frame, soko lipo kwenye pullback. Tukienda kwenye 6 months pullback, but hatupati information ya first target itakuwa ni ipi, lakini kwenye 6 months hapa tunachokiona kwamba kuna probability, sawa, soko likiwa lina drop litakuja hadi kwenye hii level as 6 months support. Tupo sawa? But tukienda kwenye information kama za 3 months, maana yake tunaona kwamba kwenye 3 months kuna first target ambayo ipo above kidogo hii level ambayo itakuwa ni hapa hivi. Ngoja tu niweke sawa. Make sure jamani mmejoin kwenye community, link ipo kwenye bio pale. Sawa. Nikiingia live huwa natuma link huko, so unapata notification mapema na unawahi. So hii ndo first target. Na ukiangalia soko linapopita hapa ni free area jamani. There is no any support level, soko litapita aggressive, that is. Soko hapa litapita aggressive, hakuna kipingamizi, maana yake lita drop aggressive sana. It means information the sawi nani silver, maana yake we have to focus kuanzia kwenye 3 months, maana yake tunatakiwa tufikirie zaidi kusell zaidi ya kubuy. Na ukija kwenye monthly time frame tunapata information kabisa kwamba soko litakuja lipate kurudi baada ya kufika kwenye hii consolidation ambayo ilifanyika hapa chini. Maana yake bado silver ina mwendo wa kwenda chini kwa kasi zaidi, si ndio? Kurudi chini kwa kasi zaidi. Maana yake tunaenda kutegemea kupata bearish move hadi kwenye hili eneo. Sawa? Hii according to technical analysis. Sawa eh? Without kuconsider vitu vingine kama vita na kadhalika, fundamental na kadhalika, tuki base na technical as technical traders, manake hii ni free zone ambayo market itapita without kuconsolidate wala kufanya nini. Tukienda kwenye weekly time frame tunaona kuna generation ya downtrend imeanza kutengenezwa pale ambapo kulikuwa mara ya kwanza kuona generation ya uptrend, maana yake sasa hivi tupo kwenye upande wa minor structure ambayo ni downtrend. Nikisema uptrend ambayo ilitengenezwa ni baada ya hii consolidation hapa chini, tulipata breakout na soko likaja hadi kwenye hii level. Soko limeshindwa ku break hiyo high hapa juu, limekuja lika break low na kutupa information kwamba we are good to go. Tuanze kufikiria kwenda bearish kwa sababu hiyo high ambayo nimeweka line hapo juu and then likaja lika break hii low hapa chini, ilikuwa ni information kwamba tunaenda chini. Tupo sawa? Na soko sasa hivi weekly target bado haijafikiwa, na tunaona weekly target ni kwenye hili eneo hapa chini. So tutegemee kuiona, I think kama sio kesho basi Jumatatu au wiki ijayo, si ndio? Kuiona silver ina reach 48, si ndio? Na support ambayo inaonekana ambayo ipo near ni hii hapa juu ambayo ni ngapi? Ni almost, ngoja niweke vizuri. Okay, shida ni hiki, ngoja nikitoe. Okay, so first target ni hapo. So hapa unavo hapa maana yake ni nini? Kuna kipoint hakikai hapa hivi. Sawa. Kwenye weekly. Maana yake ilivyoinama hivi ukijichanganya kubuy labda utabuy wewe kwa sababu labda wewe tu ndo uamue kubuy, yani uamue tu wewe ubuy. Lakini hapa kuna information za kubuy kwenye weekly. Ni soko lime drop, lina drop aggressive. Sawa. Lina drop aggressive. Na ukisema oh halikuchukua hii entry, hii entry ishachukuliwa bro. Baada ya hiki kiminor, kuna kiminor retracement, hii entry hapa juu ishachukuliwa. Tuangalie undani wake. Daily time frame. Daily time frame tunaona kwamba in case pullback ikitokea, maana yake tutapata entry hapa. Tena uzuri wa silver inakuwa imenyooka sana, inaga mambo mengi. Shangaa mbona hiki nani hakitulii? Shida nini? So tutapata entry hapa. Tupo sawa? Hiyo ndio sehemu ambayo tutaenda kufanya kupata entry in case. Unaona silver ambavyo imetulia. Tatizo la silver ni spreads. Hii pia ina spread sana. Yaani unaweza kutumia 0.01 ukashtukia unaanzia na negative 3. So pia ina spreads kubwa sana na inahitaji watu ambao wana mitaji midogo, kutaacha ndala kabisa, soko litakuumiza.
So kuna kipullback kinahitajika kifanyike na kitafanyika. Sasa hatujajua ni kitafanyika after kureach kwenye hii level au before kureach, kwa sababu kuna pullback inatakiwa ifanyike kama hii and then tupate move. Kwa hiyo ni si njia salama sasa hivi kuingia kwenye move kichwa kichwa. Tunatakiwa tuangalie undani wake. Sawa? Sio mpaka tusubiri pullback, tutajua tu kwamba inafanya pullback. Tutamark namna hii and then baada ya hapo tutaenda kwenye lower time frame kuangalia undani internal structure. Je, ina mtazamo wa kurudi? Kwa sababu daily haitupi information zozote kwamba soko litarudi. Kingine unatakiwa umark tu hizi position ambazo zilitumika as resistance for the first time, kwa sababu zitaenda kutumika as support level. Kwa mfano hapa hii point hii unatakiwa tu imark vizuri ili tukienda kwenye zile time frame ndogo tupate information kwamba ikireach hapo inaweza kutupa pullback hiyo ambayo tunahitaji au ni story. Kuna hiki pia kizoni hichi hapa cha tuone kama market inaweza kutupa re-entry au pullback kwenye hiki. Sawa, tutakitumia ndogo. Market inaenda kureach hapo, ipo near kureach kwenye hii point. Usisahau kumark position kwa sababu unapokuwa unasahau na una ignore utazilipia baadaye hizo point. So unatakiwa tu uzimark. Usiwe una ignore unasema ah, hiki bana hamna, hiki bana mistari itajaa sana. Hapana. Make sure una mark kila point ambayo ina information za wewe kufanya maamuzi sokoni. So tukienda kwenye 4 hour time frame, soko lipo aggressive, halina information yoyote ya kufanya pullback, lakini lipo near support. Tukienda kwenye 1 hour hakuna information yoyote, lakini 1 hour inatuambia kwamba kama unataka entry kwenye 1 hour, maana yake subiri pullback ambayo itakuwa ni internal structure kwenye time frame kubwa ambayo itakuwa ni hapa. So hii ni entry ya 1 hour ambayo sidhani kama 4 hour ipo ina share. Ngoja niangalie 4 hour. Okay, I share 4 hour. Hii ni 1 hour tu. Kwa hiyo 1 hour kuna entry hapa jamani. So kuna just like pullback itafanyika and then tunaweza ku sell kwenye hii position. Unaona? Kuna hiyo pullback ambacho kinaweza kufanyika. Haya, lakini hakuna hiyo information ya kufanya pullback mpaka sasa hivi hadi 30 minutes, hadi 50, hadi 5. Okay. Sasa ni kama hiyo pullback itafanyika sasa, kwa sababu ishakuwa mbaya, ingawa soko lipo near. So kwa hapo unavyoenda kuingia kwenye silver, kumbuka inakaribia near resistance. Ngoja tuangalie hapa kwa watu ambao mna scalp, kwa watu ambao mna scalp, ngoja niwaelekeze. Scalpers, entry yenu hii hapa. Scalpers entry yenu ni hapa, ngoja niwaonyeshe kwenye hii high ya hii candle. Sawa, sisi watu tunawajali watu wote. Wewe unafanya scalping, wewe unafanya hiyo, ndo entry yako. Sawa, hapa entry inakalia hapa. Kwa hapo ni kusubiri soko lirudi lichukue entry yako hapo. Ukijipendekeza kuichukulia hapo chini umeumia, bora ukaiache ikaondoka. It's better ukaiache ikaondoka. Sawa, bora iende, wanasema watu. Ila kama wewe ni day trader, maana yake at least uisubirie huku juu hata kwenye 1 hour hivi. Sawa, timu mnanipata hapo. Hapa ndio imetokea consolidation then decision. So hapo kuna kientry kitachukuliwa haraka haraka kama soko litakuwa lina mahitaji ya kwenda zaidi, kwenda zaidi, kwenda kuchukua entry kubwa hizo. So itakuwa ni first entry kwa wazee wa kujilipua. Second entry kwa watu ambao hawapendi mambo mengi ni huku juu. Jamani, mjifunze kufanya analysis. Kila siku nawaambia. Ili msiwe mnakurupuka sokoni, kwa sababu soko litawaumiza vibaya mno. Na soko siku hizi halina beginner lucks. Umejaa kwenye mifumo linakuumiza tu basi. So make sure mna jaribu kujifunza kwamba sehemu gani ya kuchukulia entry, sababu za kuchukua entry, na ni time frame ipi na scalp au unafanya day trading kwenye hiyo position. Sasa utakuta mtu eti anachukulia entry katikati hapo afa ana swing. Kisa imempa blue za haraka haraka. Au una hold hadi kesho. Iko valid ku hold hadi kesho. Hicho kitu unatakiwa ukifahamu kwamba soko lipo valid ku hold hadi kesho au halipo valid ku hold hadi kesho. Hapo umenipata. So hiyo ndo final say kwenye silver.